Usijiuzuru. Kama vipi, acha ufukuzwe, utafukuzwa kwa heshima. Sasa akasema sawa, sasa unajua. Sasa nikamwona kama vile namna gani, nikamwambia hivi, mimi kesho nakuja, ilikuwa kama saa sita sita usiku, nikasema mimi nawasha gari hapa, nawasha gari nakuja Dodoma, nakuja huko huko Kongo. Akasema hapana, usifanye hivyo, hapa kuna watu wengi na tunajua ni kiongozi na wasaidizi, na wasaidizi wanafanya kazi nzuri ya kupeleka taarifa. Akaniambia yule mbunge kesho asubuhi saa 12 atakwenda Kongwa. Akienda Kongwa tutatumia simu ya yule mbunge kuzungumza na mimi. Na kweli asubuhi yule mbunge akaenda Kongwa, mimi nikazungumza na Ndugai, nikamwambia kiongozi, hujakosea, hawa watu wamemzonga rais, wewe umezungumza kumsaidia rais. Hata kama rais baadaye aliona kama vile ametendewa ndivyo sivyo, mimi ningeweza kusema alitakiwa ajipe muda wa kutafakari, kwa sababu wewe ni ally wake. Akasema nashukuru sana. Kipindi hicho CCM ilivyo, ukishaonekana uko tofauti na mwenyekiti unatengwa. Sasa mimi sinajua hizi vitu. Kwa mimi hapa, mimi nasimama kwa Mama Samia. Mimi wala siko tofauti na wewe. Mimi nakwambia wewe ni mwenyekiti wangu, kipindi hiki hautakiwi kugombea, unatakiwa utuwekee utaratibu. Watu wengine wagombee, bomoa chama, jenga, tusimamishie, weka majadiliano ya kitaifa. Nimemwambia njia sahihi ya kupita. Sasa nini kikatokea? Na hii naisema kwa Mama Ndugai. Yuko mtu alitoka Dar akaendesha gari kwenda Dodoma, akaenda kumwambia nimetumwa na jiuzuru. Sasa kwa sababu huyo mtu ni mtu very influential, sehemu ya kundi la mtandao, tena mtu mwenye skendo nyingi, labda anaheshimika kwa pesa zake, lakini kimsingi hastahili kupewa heshima yoyote. Ukiwa hujasimama imara, anaogopeka. Kwani ilipita siku nikasikia nimekosa mimi, nimekosa sana, sitarudia tena, something like this. Baadaye barua, story imeisha. Sasa yote haya coordination yake mtandao wa kihuni. Narudia tena na kusihi mama yangu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usichukue fomu kesho. Ukichukua fomu kesho umetutukana Watanzania wote. Sisi sio watu wa maana. Na wewe unautaka urais kuliko sisi tunaokupatia wewe. Mimi sipendi ufike huko. Na ukifika huko hata wale wanaofanya jitihada za kujaribu kutuweka sawa sasa hivi watakushangaa. Hivi mama, unataka uende kwenye uchaguzi kwanza, kwa sababu kwanza kimsingi uko kiharamu kwenye hii ugombea wa CCM, uko kiharamu. Hata kama kule mahakamani kesi inaenda, lakini kwenye CCM kesi za ndani za CCM haziendagi mahakamani. Kwa hata kama kule sijui utaenda majibu yatakuwa nini, sizungumze. Ni hivi, wewe huna uhalali wa kuongoza, desturi za kutoa pembeni. Simama ile njia ambayo umepewa, heshima yako ibaki. Lakini unataka ulazimishe ukagombee na Salum Mwalimu wa Chauma, ndio unapata amani ya moyo, unapata amani ya moyo ukagombee na Salum Mwalimu, unapata kabisa amani ya moyo mama, kweli unapata kabisa amani ya moyo ukagombee na Luhaga Mpina wa ACT, kweli? Kwani sisi CCM hatuijui ACT? Hatuijui ACT? Mimi sisemi leo habari za ACT. Ndio hao nataka ukagombee nao urais. Luhaga Mpina ACT, pamoja na Salum Mwalimu wa Chauma. Ndio unataka uchaguzi uwe namna hii, na unahisi utapata uhalali wa kuongoza kwenye nchi yetu. Kataa Mama Samia. Namwomba Mungu wa mbinguni akakuwezeshe, akakupe uimara, akakupe moyo wa nyama na hekima ya kimungu. Kataa. Na hatua ya mwanzo inaanza, usiende kuchukua fomu, anzisha mchakato.
Yule bwana out, majadiliano ya kitaifa, chama, mchakato ndani ya chama tumemaliza. Vyombo vya dola vitajipanga kutokana na sisi wenye mamlaka ya nchi. Inasema katiba, wananchi ndio watakuwa msingi wa mamlaka yote. Sisi wenye mamlaka ya nchi tutakapoamua, tunazungumza, vyombo vya dola vitajipanga ratiba zake na jambo hili litakuwa la heri. Hawa wanaweza wakatengeneza mazingira hawa na vijana wao, na vijana wao wote huko nao kwenye chama, ehe, huko nao kwenye chama na wengine wamekuzunguka vibaya mno, yani wamekuzunguka vibaya mno. Kwa mimi rai yangu, you have to be careful. Yes, inawezekana mimi niko salama zaidi kuliko tunavyoweza kudhani mazingira ambayo kiongozi wetu unapitia. You have to be very careful, na ni kwa sababu hawa watu sio wenzako. Ehe, wewe umekuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mjumbe wa kamati kuu wa kawaida. Hawa si wenzako, wana mipango ya muda mrefu ya kuteka chama chetu ili wakitumie chama chetu kwa maslahi yao kubagaza nchi yetu. Mimi nikuombe, kataa, usiwe sehemu ya hawa watu, wanajulikana. Mimi nimekuwa courageous kusema, na mtu mwingine anasema sasa huyu Polepole ana tatizo, kwa nini anasema yuko peke yake? Sasa wewe unataka niwe na nani? Mbona wewe hujajitokeza? Si useme basi tuko pamoja. Kila mtu ana uwezo wa kusema, aseme kusaidia nchi yetu. Ehe. Kwa hiyo maadui zetu ndio maadui zako, na wamezunguka kila pahala, kila pahala wamezunguka, kila pahala, kila pahala wamezunguka, and it's very unfortunate, kila pahala wamezunguka. Ehe. Kwa maana hiyo sasa mimi nikuombe utusaidie kuwaweka kando, waweke kando, waweke kando, waweke kando, weke kando kabisa, weke kando kwenye chama, piga chini kwenye. Mimi Mkristo, kwenye Biblia wanasema ili kujenga inataka ubomoe, bomoa, jenga. Unaweza kubomoa chama pale. Halmashauri kuu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza, halmashauri kuu tu inaweza kukusaidia kwa awamu ya kwanza, halafu utakapokuja kukamilisha utaratibu mkutano mkuu utakusaidia kumaliza hatua ya pili, na mkutano mkuu utakusaidia hatua ya pili, ehe, wakati tunakwenda kwenye hatua muhimu zaidi. Kweli inawezekana, itataka ufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Na juzi nimeona amefanya mkutano wa kimtandao, so vitu vingine vinawezekana. Kwa mfano kushughulika na katika wasaidizi wako wakuu, wale ambao dhamana yao iko mkutano mkuu, ita mkutano wa kimtandao, piga chini yule ambaye dhamana yake ni mkutano mkuu, alafu baada ya hapo wale wengine tunamalizana nao kwenye halmashauri kuu tu. Ni rahisi mno.